Kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunifuatilia. Leo tuna njia sita shetani anatumia kubadili na kuweka uongo kwenye Biblia ili akudanganye. Hii ndo njia shetani anatumia kuweka uongo na udanganyifu kwenye Biblia ili akudanganye. Ukisoma Yohana wa kwanza 4:1 anakwambia usiamini kila roho, zijaribuni roho uone kama zinatoka kwa Mungu. Lakini pia tunaona shetani amekuwa akimjaribu Yesu kupitia uongo kwenye Biblia. Kusoma Mathayo sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11, lakini na Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 13. Sasa basi, haya ni mambo unatakiwa uyajue kwa sababu shetani anatumia kuweka uongo kwenye Biblia ili akudanganye. Uongo wa kwanza ni kujirinda kinyume cha yale Mungu aliyokemea. Kusoma Mathayo 7:1 mpaka 5, nataka tuangalie hili neno alafu nitakwambia ni nini maana yake. 7:1 mpaka 5, maandiko yanasema msihukumu sije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Anakuambia, mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kibanzi katika jicho lako. Wengi leo wanakimbilia kukemea wengine, amini kuwakosoa wengine, lakini wao hawajiangalii. Na haya ndio yanayoendelea mitandaoni na kila mahali. Lakini maandiko yanasema kabla ya kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenzako, kwanza toa boriti, maana boriti ni kubwa kuliko hata kibanzi. Wengi tunahukumu wengine, lakini sisi wenyewe hatuendi kama Mungu anavyosema. Sasa sisemi usifundishe kwa kuonya, kwa kukemea. Onya, kemea, fundisha katika njia ya haki ya kweli kwa kufata neno, ila si kwa kuhukumu wengine na kuwaona wao si bora kama wewe, au wao hawastahili kama wewe, au wewe unajiona ni bora kuliko wao. Hichi kitu kilitokea kwenye kitabu cha Luka 18 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 20. Tunaona Mafarisayo na mtoza ushuru anaenda hekaluni kusali. Mtoza ushuru yeye anasema kwamba Mungu niwie radhi, maana mimi ni mwenye dhambi. Hakustahili hata kusogea pale madhabahuni. Lakini yule mwenye anayejihesabia haki, mwenye kujikinai kwa haki, ambaye ni Farisayo, yeye anasema mimi nafunga mara ngapi kwa mwezi, natoa fungu langu la 10 kwa usahihi, nafanya hivi na hivi. Kwa hiyo akaomba maombi kwa kiburi na majivuno. Lakini wanashuka wote, yule mwenye dhambi ambaye alikuwa ni mtoza ushuru akawa amesamehewa, lakini yule akawa hajaangaliwa wala kusamehewa. Lakini kitu cha pili ni ukombozi kutoamini. Ukombozi kutoamini, guessing salvation, ukombozi kutoamini. Yani unaishi maisha ya dhahania, hivi ukombozi kweli nimekombolewa, hivi kweli nimeokolewa? Sasa hiyo ni ajenda ya shetani ya kuwaondolea watu wokovu na kuwapa guessing au kuwapa mawazo hasi au kuwapa mashaka juu ya wokovu wao. Tunasema kwa Kiingereza ni guessing in salvation. Kusoma Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 21 mpaka 23, nataka nikusomea. Anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Sasa unakuta ni maisha ya wokovu, lakini upo kwa mashaka, haufati neno linavyosema na hauzingatii kanuni za Mungu. Kwa hiyo unaishi kwa mashaka hivyo hivyo. Kwa hiyo shetani anatumia huo mlango wa kukutenga na Mungu ili mwisho wa mwisho uwe ni mtu ambaye utaambiwa kwamba ondoka kwangu ninyi mtenda maovu, ondoka kwangu ninyi watenda maovu. Kwa hiyo unapoamua kutembea katika wokovu, jitahidi kufata kanuni za kutembea katika utakatifu na ujitahidi kushinda dhambi. Jitahidi kuishi maisha ya kumtegemea Mungu, kutembea katika neno lake, kutembea katika nguvu yake, kutembea katika maombi na kutembea kama Yesu alivyotembea. Hapo ndipo utakuwa hauna mashaka tena kwenye wokovu wako. Lakini tatu, walimu wa uongo, Mathayo 7:15 mpaka 20.
Anakwambiaje? Anakwambia jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabovu. Lakini pia anaendelea kusisitiza, anasema mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndivyo saa kwa matunda yao mtawatambua. Kwa matunda anayoyazungumzia ni matunda ya Roho Mtakatifu, kama kitabu cha Wagalatia 5 mstari ule wa 22 mpaka 23 inavyosema, tunda la Roho ni pamoja na uvumilivu, utu wema, fadhila, uaminifu. Kwa hiyo huwezi ukakuta mtumishi wa kweli anafanya udanganyifu, anafanya uongo, anafanya utapeli, bali atasimamia kweli na kuwafundisha watu kweli ya Mungu bila udanganyifu kwa ajili ya maslahi wala kwa ajili ya tumbo lake. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza 4:1 anakuambia msiamini kila roho, zijaribuni roho uone kama zimetoka kwa Mungu, maana manabii wa uongo wengi wameongezeka, walimu wa uongo wameongezeka, mitume wa uongo wameongezeka, wanaowafundisha maneno laini, kumbe wanaficha kweli ili mwisho wa mwisho mje kuangamia. Lakini kitu cha nne, anatudanganya juu ya haki, kujihesabia haki. Hili jambo limetokea kwenye Luka 18 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea mpaka ule mstari wa 20. Tunasoma kwa jina la Bwana. Nataka tuangalie Luka sura ya 18 kuangalia hawa waliojikinai ni watu wa aina gani ambao wanajihesabia haki. Kwa Mungu hataki tujihesabie haki kabisa kabisa, na hapo ndipo tutakapoweza kushinda, na hapo ndipo tutakapoweza kushinda. Sasa tuangalie kwenye kitabu cha Luka 18 kuanzia mstari wa 9. Maandiko anasema, akawaambia mfano huu watu waliojikinai kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja wao Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifuani akisema, E Mungu, niwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. Mstari wa 14 Yesu anatoa majibu sasa ya maombi ya wale watu wawili. Anasema hivi, nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Yaani mtoza ushuru alienda nyumbani amehesabiwa haki kuliko Farisayo, kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa. Ndio maana Yesu pia anasema kwamba unyenyekevu hutangulia kuinuliwa, lakini kiburi na majivuno hutangulia kushuka na kupotea. Lakini tano, anatudanganya kupitia sheria nje ya neema. Unaangalia shetani anachoweza kukufanyia kwenye akili yako ni kukufanya kwamba kila kitu utakachokipata ni kwa sababu ya sheria, si kwa neema. Kumbuka sasa hivi tunahesabiwa au tunapata vyote kwa neema, na katika utimilifu wake tumepokea neema juu ya neema. Soma kitabu cha Yohana 3:10, Yohana 1:16. Lakini pia anakuambia tukienenda kwa sheria hakuna aliye mkamilifu mbele ya Mungu, maana neema ni kipawa cha Mungu ambacho tumepewa tu. Lakini neema ni upendeleo, kwa sababu kila mwanadamu ametenda dhambi, lakini katika Kristo tumetukuzwa, tumesamehewa dhambi, tumehesabiwa haki katika yeye tu. Lakini nje yake tukienenda kwa sheria kwamba tunaweza kutimiza yote na tunaenda katika haki, tunaenda katika kweli yote, au tunaenda katika sheria zote alizoziweka Mungu, hakuna aliye mkamilifu duniani. Kwa hiyo tutaokolewa kwa neema, tutafika mbinguni kwa neema, na wokovu ni neema. Sasa kuishi katika uhuru wa neema si kwamba tuendekeze dhambi na tutende dhambi tuseme ni neema ipo, hapana. Ila ni kupata uhuru katika haki. Yaani kwamba Yesu kwa sababu ameshaishinda dhambi, Kwa lazima tutembee katika yeye ili tushinde dhambi. Tuongozwe na Roho wake ili tushinde dhambi. Ukisoma kile kitabu cha Wagalatia 5:16 anakuambia tukienenda kwa Roho hatuwezi tukatimiza tamaa za mwili. Na maana tukiongozwa kwa Roho na kuwa tayari kumsihi Roho Mtakatifu hauishe miili yetu iliyo katika uharibifu na aweze kutusaidia katika kuomba, maana sisi ni dhaifu, ndivyo tutaweza kushinda. Warumi 8:26. Lakini pia Warumi 8:11. Lakini kitu cha sita na cha mwisho ambacho shetani anatudanganya ni kupuuza utajiri. Kupuuza utajiri. Maandiko yanasema fedha ni jawabu la mambo yote, na bila fedha hakuna chochote kinachoweza kufanyika, iwe ni kuwekeza katika ufalme wa mbinguni, iwe ni kuwasaidia wahitaji, iwe ni kufanya maisha yetu kuweza kuendelea. Maandiko yanasema ndoa iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe safi. Sasa maradhi yatakuwaje safi na hauna fedha? Sasa maandiko yanasema hatuwezi tukawatumikia mabwana wawili, fedha na Yesu. Hapo hakusema kwamba fedha si ya muhimu, hapana, ila alisema tusitangulize fedha tukamwacha Mungu, bali tumtangulize Mungu na Mungu atatupatia kile ambacho tunakihitaji. Nikiwa na maana gani? Maandiko yanasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo yote utazidishiwa. Kwa hiyo Mungu anasema tutazidishiwa tunapompenda Kristo tukajitoa, ina maana Mungu atafungua milango ya baraka. Na kumbuka tumepokea utajiri wa Kristo katika ulimwengu wa roho. Soma kitabu cha Warumi sura ya kwanza, amini wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 3. Kwa hiyo usipuuze kutafuta fedha, usipuuze kutengeneza maisha yako, ila usivifanye vitu vya dunia kukupotezea imani katika Kristo. Yaani ingia katika Kristo, utembee katika haki yake, katika kweli yake, katika neno lake, uongozwe na Roho, na Roho huyo huyo atakufunulia kuweza kushinda. Kumbuka Roho Mtakatifu anaweza kukuonesha maadui zako washinde, ili umiliki, ili utawale, ili ufanikiwe. Na kumbuka Mungu ameweka maelekezo mengi. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3 anakuambia nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali sura ile ya 10 mstari wa 22 anakuambia baraka za Mungu utajirisha wala hazichangamani na huzuni. Ukisoma kitabu cha Mithali 22 ule mstari wa 29 anakuambia je, umeona mtu mwenye bidii katika kazi zake zote? Huyu atakaa na wafalme, hatakaa na watu wasio na cheo. Unaona hicho kitu? Lakini pia ukiangalia kitabu kitakatifu tunaona Yesu mwenyewe alikuwa anahudumiwa watu na mali zao. Lakini tunaona Mariamu Magdalena anakuja kumwagia kimbweta cha Mariamu safi ya mnardo safi yenye thamani ya dinari 300 nzima. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa ni wa thamani. Tunaangalia Yesu alipozaliwa. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, tunaona mamajusi wanatoka mbali kabisa, wanakuja kumsujudia na wanamtolea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Kwa hiyo Yesu ni wa thamani. Tukiwa katika yeye tunaweza kufanikiwa na kutajirika, ila tukiwa nje ya yeye ule utajiri si kitu, si lolote, kwa sababu utatuhukumu na utatuangamiza. Kwa hiyo Yesu anataka tutajirike, lakini katika yeye, maana yeye ndo hazina za utajiri, maarifa na hekima na mafanikio. Lakini pia ukisoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 8:18 anakwambia kwamba tunapotajirika tusijisifu kwa kwamba nguvu yetu ndio imetupa, bali Mungu ndiye anayetupa nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo usipuuze utajiri, usipuuze mafanikio, maana umaskini ni laana, na umaskini uliletwa pale Adam na Hawa walipoasi Mungu. Lakini katika Kristo tumekuja kurejeshewa vyote vilivyopotea na ili tuweze kushinda. Kwa hiyo shetani asikudanganye ili ukaishi maisha ya umaskini na mwisho wa mwisho ukamkosea Mungu. Ndio maana tunaona mhubiri anasema usinipe umaskini nikaja nikakukufuru, na usinipe utajiri mwingi nikajisahau nikaja nikakuasi Mungu wangu. Haya ni mambo ambayo lazima uyajue, uyaelewe, uyafahamu. Ni vita ya shetani ya kutaka kukuangamiza. Usikubali hata siku moja. Kumbuka Yesu Kristo ni yote katika yote. Nawapenda. Thank you for watching.